Naitwa Daktari Inspekta Mwanaidi Wena, mchaji wa madawati la jinsia na watoto mkoa wa Morogoro. Tulipokea taarifa kwamba kuna mtoto yuko maeneo ya Mkundi anafichwa ndani. Sasa ilibidi tuje tujiridhishe tuone kama kweli mtoto huyo yuko na anafichwa na kwa nini afichwe. Na tumefika eneo la tukio kama mnavyoona nyuma ndio hiyo hapo, na humo ndani ndio tumemkuta mtoto ambaye ni mlemavu kabisa, ambaye hawezi kukaa, ni analala. Na tumeangalia kweli mtoto anaonekana alikuwa hatolewi hata nje kuangalia hata jua. Na afya ya mtoto sio nzuri, sio nzuri kabisa, na familia inaonekana haina uwezo wa kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo tumetoa ushauri kwamba mtoto huyu wamchukue wampeleke kwenye kituo cha Amani Center ambacho sasa wanaweza wakapata msaada wa kumlea huyu mtoto na akaweza kustawi katika mazingira mazuri. Kana familia kama mnavyoona, mtoto anashindia kunywa tu majuisi, mtoto hapewi lishe. Kwa hiyo tumeshirikiana na uongozi wa mtaa wa hapa Kilongo, tunaye mwenyekiti na balozi. Tumekubaliana na wazazi wa familia hii, sasa mtoto tumpeleke kwenye senta ambayo atapata huduma nzuri ili aweze kusurvive maisha yake.
Naitwa Chedili Senzige, ni msaidizi wa kisheria kutoka kituo cha wasaidizi wa sheria Morogoro, ambapo leo hii tarehe 12 tupo kwenye kata ya Mkundi kwenye moja ya wananchi, ambapo Wasamaria wema walitoa taarifa kwamba kuna familia ambayo inaishi na mtoto ambaye ana ulemavu lakini anafichwa, hatolewi nje. Kwa hiyo kwa kuwa sisi kituo cha msaada wa sheria tunafanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi, mkuu wa dawati jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, Inspector Afande Dr. Mwanaidi, ambapo yeye kwa kushirikiana na polisi kata ya Mkundi tukaamua kuungana sasa kama timu pamoja na mchungaji na mwenyekiti wa mtaa na balozi kuitembelea hii kaya, ambapo tumejiridhisha kwa macho yetu, tumemkuta kijana ambapo kwa mujibu wa maelezo ya mama ana umri wa miaka 9, lakini tangia makuzi yake toka anazaliwa hakupata fursa ya kuishi kama watoto wengine. Ni kijana ambaye ukimwangalia afya yake imedhoofika, haendi shule, anashindia soda, anashindia maji, vyakula kwake ni aghalabu. Kwa hiyo tukiwa kama timu tumeazimia kuja kutembelea hii kaya na kuona ni jinsi gani ya kuweza kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu kitendo cha mtoto kama huyu kuwekwa ndani, kufichwa ndani ni kinyume na haki za binadamu. Lakini kana kwamba haitoshi, kama mzazi una mtoto wa jinsia hii au wa aina hii, lakini humtoi hadharani, humuoneshi ili watu wamsaidie, maana yake unamfanyia ukatili, na ukatili ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuona jinsi gani ya kuweza kumwokoa huyu mtoto.
Nasema unaongea na Assistant Inspector Henry, polisi kata Mkundi. Unaongea na mkaguzi wa polisi msaidizi, polisi kata Mkundi. Naitwa Assistant Inspector Henry. Tumekuja kwako hapo, tupo kwako nyumbani. Tumekuta hali ya mtoto sio nzuri. Mtoto ulikuwa unamuweka ndani, alafu mtoto ni mlemavu unamficha ndani. Sasa huyu mtoto sisi tunaondoka naye sasa hivi tunampeleka kwenye kituo ili kwa ajili ya kupata huduma. Mazingira ambayo mnaishi nayo sio sahihi. Mtoto kuna vitu vyake vya msingi naye anavikosa. Alafu mmemwachia hii kazi mama tu ya kulea huyu mtoto. Huyu mtoto si wenu wote. Sio kuna shida gani? Ukija nyumbani hapa unasikia? Ndakupigia mimi kwa namba yangu, nikupe namba yangu. Huyu mtoto tunaondoka naye tunampeleka kwenye kituo cha kulelea watoto wenye hali kama hii. Haya, hamna lawama sasa hapo. Hapo hakuna lawama. Nilikuwa nakuambia tu ili ujue kwamba huyu mtoto tunaondoka naye.
Akifika mume wake na huyu dada, waambie sisi tumekuja hapa, tumekuja kumwangalia mtoto, lakini tunaona kwa mazingira wanaoishi wao na uwezo wao, huyu kumlea huyu mtoto hawatoweza.
Ndio.
Waende Amani Center wakampeleke huyu mtoto ili aweze kuimarika vizuri.
Sawa sawa.
La sivyo tutakuja kuwashtaki unafanya vitendo vya ukatili na kati hamna uwezo.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mtoto anahitaji lishe bora.
Mtoto anahitaji lishe bora huyu.
Wampeleke wao wenyewe au washikilie.
Wampeleke wao wenyewe Amani Center, na wewe balozi ikiwezekana, mwenyekiti wa mtaa, hata mkitaka na Chedi naye yupo, mnatoka
Hata mkitaka tushirikiane, mimi niko tayari.
Mimi mwenyewe polisi kata nipo.
hapa, hata polisi kata yupo.
Labda atakuja kutusaidia kumchukua polisi kata tusaidie tumpeleke.
Yes, ehe. Mnaenda pale mpeleke Amani Center. Huyo ata gain, atatunzwa.
Atatunzwa, ataongea.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Diana Lukule Daniel, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kweli nashukuru kwa ujio wenu.
Kwa leo tunashukuru kwamba mmefika hapa ili kuja kumsaidia mtoto anaitwa Joseph Masanja. Kwa vile mmekuja hapa, tutashukuru kwamba mtamchukua na kuweza kumpa hizo huduma, kwani mtoto yule kwa kweli ni mgonjwa, anahitaji lishe. Hawa tulioishi nao hapa mazingira yao sio mazuri. Baba anaishi kwa vibarua, kila wakati ni vibarua. Mara nyingi amekuwa akikosa pengine hata mahitaji nyumbani, wanaweza wakalala njaa, wakashinda njaa. Kwa hiyo tutashukuru kwamba kama mtoto atakwenda kupata hiyo huduma.
Ukiwa.